Wakaka zetu, wakubwa zetu ambayo wanapenda kuoa na bado hawajajua wanaoa mtu gani. Unajua kuoa ndio, kila mtu anahitaji kuoa na kila mtu anahitaji kuoa mtu ambaye anampenda. Lakini kuna mambo ambayo sisi wa vijana au wakubwa zetu au wandugu zetu wanafanya ni wanapungukiwa na akili. Huwezi ukaoa mwanamke ambaye mmekutanishana naye Facebook, mkaanza kuongea, mkatokea kupendana ndani ya Facebook, kesho kaenda ukamtolea mali. Ni ujinga unafanya, na ni ujinga wenyewe unafanya, ni hata mtoto mdogo mwenye akili hawezi kafanya ujinga kama na huo. Ni mtu ambaye hujamjua. Kesho ukiona maisha yako hayaendelei, unaanza kulaumu watu wakati haujui umeoa katika ukoo gani. Kuna wengine wanaoa fulani ama dada yangu ama mjomba wangu amenitumia picha mwanamke mzuri, nikatokea na nimempenda na nitamuoa. Hiyo haiwezi katokea. Huwezi kumpenda mtu kwa picha, hujajua bado tabia zake, haujajua anaishi aje. Oh, hivi unafikiria yeye ki yeye amesha kupenda ama kuna kitu ambacho anahitaji kutoka kwako. Kuna wengine wanaoa kwa sababu ni kuoa, lakini mwanamke kama huo ndugu yako akutumia, mwanamke wa kuoa ndio huyu, ukaenda ukamuoa ukamtia mimba, usifikirie kwamba mapenzi yatadumu milele, ama wewe utajitia zezeta katika ndoa ili udumu katika hiyo ndoa, kwa sababu mwanamke mwenyewe labda ana mtu fulani yeye ametokea kumpenda ama anaye. Sasa wewe unafikiria kwamba yeye amekuja kuolewa na wewe kivipi? Labda amekuja kwa sababu umemtolea mali, ama kwa sababu alikuwa amekosa watu, ama amekosa mtu ambaye atamtolea mali na kuishi naye. Ila ama kuna mtu ambaye alikuwa anampenda ila akatokea kuoa mtu mwingine baina yake. Sasa amechanganyikiwa ama amekosa mbele na nyuma, wewe unaenda unamchukua unamtia ndani, na yeye hana gisi, lakini kiundani hana moyo na wewe, hakupendi. Umeona kama kiko kitu kama wewe mwenyewe kwanza unaitengenezea situation ambayo haiko nzuri katika maisha yako. Kuna wengine wanaoa wanawake wanaotoa katika tavern, kwenye ngandaa, kwenye bar, wanawakuta ndani, wanaanza mapenzi kwenye bar. Jiulize, mwanamke ambaye umtoa kwenye bar, hivi kiakili huyo mwanamke kabisa anaweza katulia kwenye ndoa? Unamtoa kwenye bar, kesho unaenda ukatoa mali ama Jumaa ama mwezi ukaenda ukamtolea mali ukatia. Hey. Jifikirie kwanza, kaa pembeni ama kaa chooni we mwenyewe, kisha ulalamike, useme mimi nataka nimuoe fulani, mimi nataka kumuoa Jean, mimi nataka kumuoa John, Jolie, Janet, nataka nimuoe. Kisha uikale kwenye choo unajifikiria tena, ufanye hata saa 2, kisha unatoka kwenye choo unaenda unamuoa. Mtihani ambao utapata ndani itakupatia jibu inatakiwa umuoe ama hapana. Huwezi oa mwanamke ambaye umekuta kwenye Facebook. Acha ujinga.
Huwezi oa mwanamke ambaye mtu fulani, sijui baba yako, kaka yako, shangazi yako, mkubwa yako, rafiki yako akuletea kwenye picha, ase huyu ni mwanamke, na wewe ukapenda, mwanamke mzuri, kesho ukaenda ukamtia ndani. Huwezi oa mwanamke ambaye umekuta kwenye tavern, kwenye ngandaa, kwenye boîte. Wewe unaona unamchukua unamtia ndani. Wewe unaona kabisa huyo mwanamke atatulia huyo. Jifikirie kwanza kama mwanadamu. Acha kwanza, jifikirie kwanza vizuri. Nikizani utakuwa umenielewa. Kwa sasa nimeishia hapo.